Ni Christina Mbezi. Gazeti la Mwananchi ndilo linatufungulia kipindi chetu. Ukurasa wa mbele lenyewe limeandika usiri watanda saa 36 uteuzi waziri mkuu. Ni habari hiyo inapatikana ukurasa wa 4. Ukawa wapinga ushindi wa CCM majimbo 6. Vyama vinavyounda umoja wa katiba wananchi Ukawa, NCCR Mageuzi na Chadema vimefungua kesi mahakamani kupinga matokeo ya uchaguzi wa ubunge katika majimbo 6. Aliyeokolewa mgodini amuulizia Lowassa. Ni habari hiyo inapatikana ukurasa wa pili. Na sasa na kuangazia ukurasa wa 4 ambapo pia kuna habari ikitokea ukurasa wa kwanza. Saa 36 muhimu uteuzi wa waziri mkuu. Baada ya wabunge kumchagua mbunge wa Kongwa Job Ndugai kwa spika wa bunge la 11 jana, anayesubiriwa ni waziri mkuu mpya ambaye anatarajiwa kujulikana saa 36 zijazo. Washikiliwa kwa tuhuma za kutaka kusafirisha kobe 201. Jeshi la polisi uwanja wa ndege Mwalimu Julius Nyerere limewakamata watu wawili kwa tuhuma za kutaka kusafirisha kobe hai 201 wenye thamani ya shilingi milioni 30.4. Nikiendelea kuangazia yale ambayo yameandikwa, Ukawa wapinga ushindi wa CCM majimbo 6. Ni habari hiyo ikitokea ukurasa wa kwanza, inaendelea kwa kirefu kwenye ukurasa wa pili. Kizimbani kwa mauaji mwenyekiti wa Chadema, watu watano wamefikishwa mahakamani na kusoma tuhuma za mauaji yaliyekuwa mwenyekiti wa Chadema mkoani Geita Alphonse Mawazo. Nimepata ndugu, asema Ndugai. Job Ndugai ambaye jana alichaguliwa kwa spika wa bunge la 11 amesema amepata ndugu kwa kuwa amekuwa mpweke kwenye familia yao kutokana na kuwa mtoto pekee. Na nikiendelea kukuangazia yale ambayo yameandikwa ukurasa wa 5, bomoa bomoa kubwa yaja da. Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi inaanza kubomoa nyumba zilizojengwa bila kufuata utaratibu kwenye maeneo ya wazi na hifadhi za barabara katika manispaa ya Kinondoni. Na ukurasa wa 6 ya gazeti Mwananchi, DC Makonda aushukia uongozi wa Urafiki. Mkuu wa wilaya ya Kinondoni mkoani Dar es Salaam Paul Makonda ameupa siku 13 uongozi wa kiwanda cha Urafiki kuwalipa wafanyakazi wake nyongeza ya mishahara wanayodai. Hilo ni gazeti Mwananchi. Kwa upande wa gazeti Habari Leo lenye linaandika Magufuli atua Dodoma na siri ya waziri mkuu ni uteuzi utakaofanywa kesho, atumia usafiri wa barabara kutoka Dar, wananchi Chamwino wafurahia kufikia kwao. Ni habari hiyo inapatikana ukurasa wa 8. Ndugai spika wa bunge la 11 ashinda kwa kishindo, ahidi haki kwa wabunge. Habari hiyo pia inapatikana ukurasa wa 8 na kuangazia habari hizo zikitokea ukurasa wa kwanza. Magufuli atua Dodoma na siri moyoni. Rais John Magufuli amewasili mkoani Dodoma kwa mara ya kwanza tangu achaguliwe kuongoza Tanzania, akiwa ametumia njia ya barabara, huku akiwa na siri moyoni ya nani atakuwa waziri mkuu wake. Ndugai spika wa bunge la 11. Mbunge wa Kongwa mkoani Dodoma Job Yustino Ndugai ndiye spika mpya wa bunge atakayeongoza bunge la 11 lililoanza mkutano wake wa kwanza jana. Na kuangazia kurasa za pili ambapo kuna habari inasema tatizo la maji da historia 2017. Tatizo la maji katika jiji la Dar es Salaam linatarajiwa kwa historia ifikapo mwaka 2017 baada ya kukamilika mpango wa dharura wa kuboresha huduma ya maji na uondoaji wa maji taka katika jiji hilo. Nondo kuwekwa mhuri kutambua mzalishaji. Serikali imesema kuanzia sasa nondo zitakazokuwa zikiuzwa katika maeneo mbalimbali zitawekwa mhuri utakaoonyesha mzalishaji, lengo likiwa ni kuepuka athari za kuanguka kwa magorofa kutokana na nondo dhaifu. Tanzania yasisitiza uwajibikaji UN. Tanzania imetoa mwito kwa mashirika ya Umoja wa Mataifa kwa mfano wa kuigwa likiwamo Baraza la Haki za Binadamu kutekeleza kwa vitendo dhana ya uwazi na uwajibikaji badala ya kushinikiza tu nchi wanachama wa umoja huo. Hatujachakachua majina ya wabunge viti maalum, yasema NEC. Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC imesema majina ya wabunge wa viti maalum iliyoyapitisha hayajachakachuliwa bali yamepitishwa kulingana na orodha ya vyama vya siasa vilivyowasilisha majina hayo.
Msitumie mitandao vibaya, jinai haifi. Jeshi la polisi limesisitiza kuwa wanaofanya vitendo viovu na vya uzushi kwa kutumia mitandao ya simu na kijamii hawako salama, kwa kuwa makosa ya jinai hayafi hata kama yatachukua muda mrefu. Na ukurasa wa 6 kuna habari ambayo imeandikwa ikisema kwamba dirisha la ufadhili kilimo cha biashara lazinduliwa. Mfuko wa changamoto za biashara Afrika umezindua awamu yake ya 4 ya dirisha la ufadhili wa kilimo cha biashara maalum kwa ajili ya Tanzania, lengo likiwa ni kuhamasisha mawazo ya kilimo biashara, kuwapatia ruzuku na mikopo isiyo na riba. Wataalamu gesi asilia waelekezwa uzalendo. Wataalamu wa Kitanzania wanaofanya kazi kwenye mradi mkubwa wa gesi asilia nchini wametakiwa kuhakikisha wanajifunza kwa ukamilifu shughuli zote za mradi huo kabla mkandarasi hajaondoka. Hilo ni gazeti Habari Leo. Kwa upande wa gazeti Majira, ukurasa wa kwanza lenyewe limeandika Ndugai apita, ni habari ambayo imejitokeza takribani kwenye magazeti yote hii leo. Ahidi kuendesha bunge la kuisimamia serikali, apata ushindi wa 70% dhidi ya wenzake. Hatimaye mbunge wa jimbo la Kongwa mkoani Dodoma kwa tiketi ya CCM Job Ndugai amechaguliwa kuwa spika wa bunge la Jamhuri ya Muungano baada ya kupata kura 254 sawa na 70% ya kura zilizopigwa na wabunge wa bunge hilo. Uteuzi wa waziri mkuu Hamadi Rashidi apasua jipu, atoa ushauri wa bure kwa Rais Dr. Magufuli. Ni habari hiyo inapatikana ukurasa wa 4, ambapo inasema mwanasiasa mkongwe nchini Hamadi Rashid Mohamed amemshauri Rais Dr. John Pombe Magufuli kuteua waziri mkuu mwenye uwezo mkubwa kiakili, mchapakazi, mwadilifu, aweze kuliongoza bunge bila kutetereka. Nikiendelea kuangazia yale ambayo yameandikwa, manispaa Kinondoni kuanza ubomoaji leo. Dr. Shein apongezwa kwa uvumilivu. Kaimu katibu mkuu wa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi UVCCM Shaka Hamdu Shaka amepongeza uvumilivu, hekima na busara anazotumia Rais wa Zanzibar Dr. Ali Mohamed Shein ili kuiepusha nchi isiingie kwenye vurugu na ghasia. CCM Shinyanga watembelea waliofukiwa mgodini. Hilo ni gazeti la Majira. Kwa upande wa gazeti Mtanzania, Magufuli apeleka jina la waziri mkuu bungeni, atumia usafiri wa barabara hadi Dodoma. Job Ndugai spika bunge la 11 ahidi kuchapa kazi, Nape achafua hali ya hewa, ambiwa utoto unamtesa. Pia kuna orodha ikionyesha waliowahi kushika wadhifa wa waziri mkuu jela miaka 7 kwa kukamatwa na shanga za meno ya tembo. Waliofukiwa ardhini siku 41 waanza kuona. Na sasa na kuangazia ukurasa wa 4 ambapo kuna habari ikitokea ukurasa wa kwanza. Magufuli apeleka jina la waziri mkuu. Rais Dr. John Magufuli amewasili mjini Dodoma jana huku akiwa na siri nzito ya jina waziri mkuu ambalo anatarajia kuliwasilisha bungeni kesho. Bomoa bomoa kuanza leo. Serikali imetangaza kampeni maalum ya kubomoa nyumba, vibanda vya biashara pamoja na kuondoa watu waliovamia maeneo ya wazi kinyume cha sheria. Wataalamu wetu wa gesi, jifunzeni kwa mkandarasi. Kafulila afungua kesi Mahakama Kuu Tabora. Dar kuendelea kukosa maji. Wizara ya Maji imesema jiji la Dar es Salaam litaendelea kukabiliwa na uhaba wa maji kutokana na uboreshaji miundombinu yake kushindwa kukamilika kwa wakati. Ahadi ya milioni 50 kila kijiji yaanza kufuatiliwa. Wizara ya Viwanda Biashara imeanza kupigia chapuo ahadi iliyotolewa na Rais Dr. John Magufuli wakati wa kampeni kupeleka mgao shilingi milioni 50 kila kijiji nchini kote. Hilo ni gazeti Mtanzania. Kwa upande wa gazeti Jambo Leo, magorofa mahoteli kuvunjwa Dar leo. Bomoa bomoa Mbezi, Tegeta, Bunju, Mwenge na Biafra. Kamishna wa ardhi asema wamechoka kulalamikiwa. Job Ndugai spika mpya wa bunge. Ukawa haitambuliki yasema NEC. Habari hizo nitakusomea kwenye kurasa za ndani. Magorofa hoteli kuvunjwa Dar leo. Siku moja baada ya manispaa ya Temeke jijini Dar es Salaam kuvunja nyumba za wakazi 350, bomoa bomoa hiyo kwa sasa imehamia manispaa ya Kinondoni ambapo magorofa na hoteli kubwa zitavunjwa chini ya ulinzi wa vyombo vya usalama. Watoto wanne wafa wakiogelea. Ndugai spika mpya wa bunge. Ukawa haitambuliki yasema NEC. Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC imesema haitambui kitu kinachoitwa Umoja wa Katiba wa Wananchi Ukawa, hivyo malalamiko ambayo yanatolewa na umoja huo kwa tume hiyo haiwezi kujibu. Hilo ni kwa upande wa gazeti Jambo Leo.